Yaani unafunikwa macho ambayo hayaoni dhambi tena. Kwa sababu gani? Katika Kristo umefanyika kuwa haki. Na ukufanyika, sijafanyika mimi Peter, yoyote aliyeiamini kazi ya msalaba amefanyika haki. Anasema nanyi mtaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Hakubagua grupu la watu ambao watawekewa mikono. Yoyote aliyeamini kazi ya msalaba anayo haki ya kuponya. Sasa kama haki ya kuponya unayo, vipi ya kujiponya wewe mwenyewe? Na unajiponyaje? Unatamka tu, mimi ni mzima katika Kristo, imekwisha. Mimi ni mzima katika Kristo, imekwisha. Kwa sababu gani? Unayo haki, unayo mamlaka. Amen. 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 Yeah. Unayo haki, unayo mamlaka. Sema nitafurahi katika Bwana kwa maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya thamani. Haya ni maneno ya Isaya ukisoma 61:10. Tumalizie na maneno haya kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 21:2.
21:2 Ufunuo imeandikwa, nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi
Na
harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
kama bibi harusi nikauona ule mji Yerusalemu mpya. Ukimsoma Isaya anakuambia maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha nini, kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Kwa hiyo Isaya anautabiri ule wakati wa Yerusalemu mpya ambao unashuka. Sio Yerusalemu, sio Yerusalemu, Yerusalemu mpya unashuka ukiwa umepambwa kama bwana harusi, ukiwa umepambwa kama bibi harusi. Naongea na Yerusalemu mpya mahali hapa. Naongea na Yerusalemu mpya mahali hapa. Ndiyo hiyo haki ambayo nilikuwa naizungumzia, ndiyo vazi. Anasema umepambwa. Umepambwa maana yake nini? Umepambwa, umevikwa. Kwa Adamu wa kwanza alivikwa, lakini bado hakuhesabiwa haki. Lakini kwa Adamu wa pili ndiyo haki yenyewe ambayo baadaye anafunuliwa Yohana, anasema nikaona mji mpya, Yerusalemu mpya unashuka ukiwa umepambwa kama bibi harusi. Huku Isaya anasema nitafurahi katika Bwana kwa maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki kama bibi harusi. Yeye anasema nitafurahi. Na nikazungumza pale nikasema sisi leo tunasema tunafurahi katika Bwana. Kwa maana sababu gani? Sisi ndio ile Yerusalemu mpya ambayo ilishuka. Ndio maana furaha yetu haiwezi kukoma. Kwa maana katika Kristo tunafurahi. Katika Kristo tunafurahi. Katika Kristo tunafurahi. Kwa sababu gani? Ametuvika kama mabibi harusi, ametuvika kama mabwana harusi. Tunatembea kifua mbele, tunasema nitafurahi katika Bwana, nitafurahi katika Bwana, kwa maana amenivika vazi la haki, amenivika vazi la haki, amenivika vazi la haki, amenifunika vazi la wokovu, amenisitiri. Ni maneno matamu sana haya kama ukiyaelewa.
Lakini maneno ambayo yanaweza kapita kwako kama upepo, kama hutoyaelewa. Nitafurahi katika Bwana. Nitafurahi katika Bwana. Hem, sema nami maneno haya. Nitafurahi katika Bwana,
Ninafurahi
kwa maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bibi harusi hajipambavyo kwa vyombo vya thamani, kwa vyombo vya thamani.
kwa maana amenivika kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo.
Nitafurahi katika Bwana. Nitafurahi katika Bwana. Praise team. Nitafurahi katika Bwana, kwa maana amenifunika, amenivika vazi la haki, amenisitiri makosa yangu, amenisitiri makosa yangu, amenisitiri makosa yangu.
Amenivika vazi la
Nitafurahi katika Bwana. Amen. Amen. Unificha, unificha adui hatanipata.
Baba umebarikiwa.
Unificha, unificha mkononi mwako. Basi unaweza kusimama pale ulipo. Unificha, unificha adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi wa Baba, unificha, unificha adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwa Baba, unificha. Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema. Nakushukuru kwa ajili ya maneno mema ambayo umesema nasi asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameyasikia maneno haya. Amejisikia kuwa yeye hana haki, amesikia kuwa yeye ni baraka, amesikia kuwa yeye amesitiriwa na dhambi zake, amepewa haki katika umwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana hunificha, hunificha adui hatani.
Unificha, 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 adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi. Wakati waimbaji wanaendelea taratibu kwa maneno ya kinywa chako, hebu mwambie Mungu asante kwa ajili ya maneno haya. Asante kwa namna ambavyo umesema na moyo wangu. Asante kwa namna ambavyo unanifunulia siri za uzima milele. Asante kwa namna ambavyo unataka niwe. Asante kwa ajili ya sauti yako nimeisikia. Asante kwa ajili ya maneno mazuri kabisa. E Mungu, asante kwa ajili ya future yangu. Nilijua mwisho wangu u karibu, lakini kumbe mimi ni wa milele. Asante kwa kutaarifa, asante kwa taarifa, asante kwa taarifa njema. Robo shaka, yando robosa. Ukijisikia kunena kwa lugha nena, liko jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Ukijisikia kuongea kwa Kiswahili ongea, kwa kilugha ongea. Lipo jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Romo shanda robo shika raba. Rimama yenda robo sha. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Watoto wako wanapaza sauti zao, e Bwana. Kila mmoja kwa lugha yake. Asante Roho wako, asante Roho Mtakatifu.
Asante kwa maneno haya ya uzima. Asante kwa namna ambavyo unaenda kubadilisha future ya kila mmoja. Maana Mungu unasema ulituma neno, ulituma neno, ulituma neno ili liweze kutuokoa na kutuponya, kutuokoa kunako udhaifu, kutuokoa kunako kutokujua na kutuponya future zetu. Asante kwa ajili ya maneno haya, asante kwa ajili ya taarifa hizi. Robosha, riando robosha, tamka maneno kwa kinywa chako, kwa kinywa chako tamka maneno. Mwambie Mungu asante kwa siri hii, asante kwa ajili ya ufunuo huu, asante maana nilikuwa ninajitazama kwa upande huu, lakini mimi kumbe ni wa engo ile. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, asante kwa Roho wako mwaminifu, asante kwa Roho wako mwaminifu. Nafika mahali naona ni kama nilichelewa, ni kama nilichelewa kuyafahamu haya. Oh, lihimidiwe jina lako. Ndani yako tuko salama, ndani yako tunaishi, ndani yako tunatembea na kuwa na uhai wetu, ndani yako tunamiliki, ndani yako tunatawala. Ya mama mashanda robosa, sikia maneno ya vinywa vya watoto wako, kila mmoja kwa lugha yake anakupazia sauti yake. Ora mashanda ramas, nena kwa lugha mpya, nena kwa Kiswahili, ongea lugha ya kikwenu, ongea maneno fulani, ongea maneno fulani. Lipo jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Ongea maneno fulani. Roho wake yupo ili kusikia kile unachokiongea.
Tufani napo vuma
Uzima uko kinywani mwako. Romoshaka ya Masaya.
moyoni mwangu
Robobo shanda, riando robobo shanda. Asante kwa ajili ya haya maneno.
napa
Asante kwa ajili ya hizi siri.
kujificha mkononi mwake. Tufani
Ndio Bwana.
napo vuma sana moyoni mwangu,
Ndio Bwana. Umenificha damuni mwako.
uona pa kujificha mkononi mwake. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Hebu naomba uketi. Mwambie jirani yako, na heri wewe unayesikia maneno haya. Kuna wengi walipaswa kuyasikia maneno haya lakini hawajapata hiyo nafasi. Labda tu nikwambie, maneno kama haya nchi za wenzetu wanayalipia kuyasikia tu. Na mazingira ya Tanzania yangekuwa yanaruhusu, halo, mimi ningetaka watu walipie maneno haya. Unajua wakilipia, pastor, hawatafanyia mzaha, watafanyia kazi. Ulikuwa una taarifa ya kufa baada ya miaka kadhaa. Umri wa mtu mwisho miaka 70, wanakuambia madokta kitaalamu na nini. Lakini leo hii unakuja unapata taarifa ambayo amesema Mungu, hajasema dokta. Haleluya. Amesema Mungu, hajasema dokta. Anakuambia unaishi milele. Sasa mbona watu wanakufa? Mimi Mungu. Hebu sema mimi Mungu. Nimesema wewe unaishi milele. Sasa nitaishije? Sio kazi yako. Sio kazi yako kujua. Mambo ya Mungu yanaaminika siku zote. Apostle amenifundisha hii. Mambo ya Mungu siku zote yanaaminika, lakini hayaeleweki. Hebu mwambie jirani yako, mambo ya Mungu sometimes hayaeleweki kabisa, lakini yanaaminika. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuamini tu. Ni yeye aliyeniumba, ndio. Aliniumba kabisa, ndio. Ndiye aliyesema ana hili, ndio. Amini. Yesu oye.
Hofu sana. Ndugu yangu mmoja yuko hapa alinihadisia story moja nilicheka sana. Yesu oye. Alisema daktari mmoja asiye na hekima amempima mtu. Sasa unajua wale wanasomaga jinsi ya kumwanza mtu, kumpa majibu, wanamfanyia counseling na nini, vitu kama hivyo. Sasa yeye akaja pale kwenye foleni ya wagonjwa. Nisikilize tu itakusaidia. Akakuta akasema, fulani bin fulani, nipo unao. Inategemea umeipokeaje ile taarifa, umeletewa. Karibu baba.
Hallelujah. Hallelujah. Mimi mwaka fulani niliwahi kuambiwa maneno fulani. Nilikuwa naishi Tarime. Nilikuwa na mke wangu. Ilikuwa mwaka gani Eliza? Mwaka 2000. Mwaka 2000. Niliugua sana. Yaani niliugua mpaka ikabidi niwe transferred kutoka huko Tarime, nimeletwa Mzega Mzega Dar es Salaam. Nikaletwa moja kwa moja Muhimbili. Tulipofika Muhimbili nikapelekwa kwa wataalamu wa moyo. Daktari yule nakumbuka ambaye aliniangalia wakati ule, rais wakati ule alikuwa ni Mwinyi. Alikuwa ni rais wa Rais Mwinyi. Nani daktari wa Rais Mwinyi, ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo. Akaniatendi, akanipima, akafanya nini, akaniambia nina tatizo kubwa sana la moyo na natakiwa nianze dawa mara moja, na ni dawa ambazo nitazitumia maisha yangu yote kwa sababu hali yako ni mbaya sana. Nilikubali, nikachukua zile dawa nikarudi nazo nyumbani kwa wazazi wangu pale. Nilikunywa ile dawa wiki ya kwanza. Wiki iliyofuata, sijui sana mambo haya wakati huo, hata haya ninayozungumza leo Peter sikuwa nayajua sana, lakini nikasema mimi siwezi kukubali kuwa mtumwa na hizi dawa. Nilimwambia mama yangu mzazi, nikamwambia mama, nimekataa. Kuanzia leo mimi natamka mimi siumwi. Siumwi moyo na sitakunywa dawa tena kuanzia leo. Yaani kuanzia leo, na hizi dawa hivi ndio nazitupa. Hivi unaziona hizi. Sitaki tena. Ikaishia hapo. Moyo uliumwa wiki ile tu. Wiki iliyofuata sikuumwa moyo, wiki iliyofuata, mpaka leo habari ya moyo naisikiaga tu. Lakini daktari alisema nina hali mbaya. Tuangalie sana tunachoambiwa na daktari. Sijasema tuwadharau madaktari, tuwasikilize. Tuwasikilize sana. Lakini tusipokee sana taarifa zao tukaziweka moyoni. Kwa sababu taarifa zile zinaua. Mimi nimefurahi kitu kimoja, nikasema hivi hao madaktari kwa nini tusiende kuwafundisha? Kuambia hebu jamani, hebu toeni taarifa opposite. Mkikuta hivi hebu toeni hivi. Ukikuta mtu maini yake yameisha afu mwambie yani maini yako ni mpya. Yaani unajua mpya. Yaani mpya. Hivi nini kitatokea? Unajua mwili wa mwanadamu umetengenezwa kwa namna unaweza kujitengeneza wenyewe. Ndivyo ulivyotengenezwa huu mwili. Lakini unajitengeneza kutokana na taarifa ulionayo. Taarifa ulionayo ndio inafanya. Kwa hiyo vipi madaktari? Yaani nimekaa tu hapa nimewaza hiyo. Hivi kwa nini tusiwaambie hao madaktari? Dokta nani yuko wapi hapa? Dokta nani yule? Kuna daktari mmoja yuko humu ndani. Tungeanza naye yeye, namwambia dokta kuanzia leo. Dokta bwana, hebu acha mambo yenu bwana, acha bwana. Acha mambo yenu. Hebu anza kutangaza habari njema kuanzia kwenye vyeti. Kuanzia kwenye vyeti habari njema zianze. Ya, haiwezekani tu tunasema tu habari njema humu kanisani, alafu kwenye madaktari wanaendeleza habari mbaya.
Mimi namjua shemeji yangu mmoja, rafiki yake na doctor hapa. Yule rafiki yako alikuwa anaitwa nani yule? Yule wakati ule afu akaja akafa. Yule nani yule? Yule nilikutana naye rafiki yako hivi. Moshi. Namfahamu sana. Wako vizuri, yuko vizuri, yani yuko vizuri, nilikuwa nikutana naye yuko vizuri. Sasa huyu doctor akamwambia eti twende tukapime. Huyu. Ambia rafiki yangu twende tukapime. Sitasema kwa nini alimwambia tukapime. Hiyo ilikuwa ya kwetu sasa, ilikuwaje akaenda kupima hiyo ilikuwa ya kwetu. Kwa hiyo akamwambia rafiki yake twende tukapime. Wakaenda kupima. Ni mzima yule dada. Moshi. Alikuwa mzima. Mzuri. Kaenda kupima. Alipopima dokta akatoka vizuri, yeye akatoka vibaya. Kuanzia siku ile yule dada alianza kuumwa. Kuanzia siku ile. Na ikuchukua mwaka tulimzika. Nini kimemuua? Taarifa ya daktari. Vipi daktari angemwambia yani ukoje bomba? Yani safi. Yani uko safi kabisa. Hivi ni vipi yule mtu angekufa mpaka leo angekuwepo? Kinachoua sio kile kitu kilichopo. Taarifa yani inakujaje? Inakujaje taarifa? Mimi nakuhakikishia hivi, Peter, wewe tuchukulie kwamba hauna tatizo kabisa. Lakini nikikuchukua sasa hivi nikaenda nikakupima kimagumashi, afu nikakwambia una tatizo, mwaka mmoja nakuzika. Mwaka huu nakuzika. Lakini kilichomuua sio tatizo. Kilichomuua ni taarifa. Taarifa gani umewahi kupewa? Sio kila taarifa iko sawa. Kuna taarifa nyingine jamaa anachomekea. The devil anachomekea. Sema ngoja nimchomekee huyu, anakuchomekea. Kwenye vyombo hivyo hivyo vya kitaalamu hivyo hivyo anachomeka. Kwani hawezi? Ngoja nikuulize, shetani hawezi kuchomeka humo? Anaweza kuchomeka. Kwa hiyo isikutishe taarifa uliyowahi kupewa. Isikutishe. Kwa nini? Kwa sababu wewe unayo haki katika Kristo. Haki kabisa. Taarifa nyingine yoyote isikutishe. Unayo haki katika Kristo. Dokta huyu juzi juzi hapa mashine zilimchomekea ana kansa. Si huyo hapa? Iko wapi kansa leo? Lakini niambie angeipokea. Nilimwambia dokta hamna kupokea, hamna taarifa hiyo. Hiyo taarifa tumeikataa, tunayo haki katika Kristo. Tumeikataa hiyo taarifa. Hatuna kansa, hatuna kansa, hatuna kansa, hatuna kansa. Leo huyu hapa hana kansa. Lakini vyombo vyote vilidiagnose ana kansa. Mabingwa, madaktari mabingwa kwenye hospitali kubwa kabisa Ocean Road, maprofesa wamediagnose cancer. Unasema no, katika Kristo hakuna kansa. Unasema nini? Unasikia nini? Guys, unasikia nini? Una process nini? Yani guys, mngejua yani uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Sio wa kawaida. Yaani sio wa daktari tu anakuja anakuambia ambia tu, no. Daktari akishakwambia okay, thank you. Lakini sasa alisemaga Mheshimiwa Kikwete akasema akili ya Mbariwai, si ndio? Nani anakumbuka hiyo story ya Mbariwai? Akasema akili ya Mbariwai, sio alifanyaje? Sikumbuki ile story alivyoitoa, lakini sema si Mbariwai anaruka, sio afu anajishuka, sio anafanyaje? Kikwete bwana alikuwa na mifano yake fulani. Kwa hiyo ukiambiwa vile changanya na yako. Weka na yako, ya kwako inasemaje? Ya kwako inasemaje? Ni version yako inasemaje? Hiyo ni version yake yeye daktari. Lakini version yako inasema nini? Ongea version yako. Version yangu inasema mimi ni mwenye haki, mimi ni mzima. Basi ndio version hiyo, afu simama kwenye hiyo, afu tembea kwenye hiyo, afu hiyo ingine sahau. Yaani sahau, yani isije hata ikija siku moja ikijirudia ambia wewe bwana hivi hivi ukuelewa kwamba nimekupiga chini. Uelewi kwamba wewe ni old version. Unajua ukiwa simu yako ukisha update uweze ukarudi tena nyuma.
Umesha update software, basi ile ya zamani imeshaondoka. Wanasema ilikuwa 1.1, wewe umekuja umeweka 1.12. Sasa hii 1.1 inakuja kufanya nini? Ambia wewe 1.1 utakiwi, sasa hivi nina 1.12. Hello. Kwa hiyo Pastor, umebarikiwa sana. Hizi ni mashine ndani ya Spirit Word. Amen. Amen. Wangapi wamebarikiwa na pastor? Yeah. Hizi ni mashine made in hanu hanu. Made in hanu hanu. Yaani hapa hapa hanu hanu. Made in hanu hanu. Hizo mashine. Ziko mashine za kutosha huko. Sasa hivi tunataka tunazichomoa moja moja. Si ndio? Mashine zimo humu za kutosha. Sio kila mkija hapa mnataka kusikiliza mzee wa neema, mnataka kusikiliza Apostle Oscar. Zipo mashine za kutosha. Na zikitembea zinatembea katika neno, hazina mchezo mchezo. Hazipepesi pepesi macho, zinatembea kwenye neno na hakuna wasiwasi. Amen. Robert, unasemaje? Naona leo umependeza bwana. Umependeza sana. Hem, sema maneno kidogo. Na inayo mashine nyingine usiione hivi. Bwana ana vyombo. Usifanye mchezo kabisa.
Amen. Sijui hata niseme nini. Sijui hata nianze wapi. Ila kuna mahala naamini tunaenda kabisa. Hata mimi naliona hilo swala, na ni swala ambalo lilikuwa linanitatiza kiukweli, kwamba kusudi hasa la sisi kuwepo hapa, hasa mimi, kwa sababu nina maeneo yangu ambayo of course ndio yananilizisha na nilikuwa nalizika nayo, lakini kutransform kufika hapa ni jambo nilikuwa najiuliza, kwa nini nipo hapa? Kusudi hasa ni nini? Yako maeneo mengi sana, yako makanisa mengi makubwa yanajaza watu wengi, lakini kwa nini Mungu amenipendeza kuwepo hapa? Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mtu aliweke ndani yake kwamba kusudi hasa ni nini. Unajiuliza tu, kwa sababu maneno yapo mengi kila sehemu, lakini lipi neno la uzima linaloponya? Tumeanza kuyasikia maneno toka miaka hiyo, tunakuwa hivi, lakini uponyaji hasa wa neno la kweli la kutupeleka mahala fulani ni lipi hasa? Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwepo hapa, na sijutii kuwepo hapa, ila hata wewe mwenyewe usijutie kuwepo hapa. Yaani usitembee kujuta. Kwanza muulize tu Mungu, kwa nini nipo hapa? Alafu Mungu kadri ya siku zinavyoenda anakuwa anakuambia kusudi hasa la wewe kuwepo hapo nini. Sio wewe mwenyewe unaweza ukajijibu. Ni maswali ambayo unaweza ukajitengenezea, alafu Roho Mtakatifu akakuongoza. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa nilipo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sio rahisi kabisa yani. Hawa wazee nawashukuru kuliko mimi, yani nawashukuru sana. Kwanza kuniaminisha maneno, hawakutumia nguvu, ni maneno tu kila siku, siku zinaenda wanakupa maneno, maneno, maneno. Muda mwingine wanasema mbona haya maneno mimi kama wanadanganya au vipi, mbona mimi sielewi wazee. Lakini kuna kitu kimeibuka ndani ya moyo wangu si cha kawaida. Hata nilalapo nafikiria, kwa nini mzee ameongea hivyo? Au kwa nini mama akasema hivi? Kwa nini wao wako hapa? Kwa nini wao wako hapa afu shabaha inaenda mbele, ina shoot kwenda mbali? Kwa maneno tu. Kuna mimi nikaanza tu mtihani wa kusemaje, nakaa mara hapa napumzika, na pumziko la moyo wangu. Kwa hiyo hata wewe ukitengeneza kama pumziko la moyo wako, utapumzishwa. Na atakaye kupumzisha ni yeye mwenyewe aliyokuchagua wewe kuwepo hapa. Tuache kuhangaika hangaika, tuache kuzunguka, tuache kusudi la Mungu lifanye kazi. Yaani kusudi la Mungu lipo, hata wewe kuwepo mzima, hata wewe kupata afya, hata kupata hayo magonjwa. Kwa hapo juzi kama wiki moja nzima nimeambiwa naumwa magonjwa ambayo hata sijawahi kuyatarajia. Lakini kana najiuliza kwa nini naumwa hivi? Ili swala linatoka wapi? Lakini kana shindana langu nikasema hapana, mimi siumwi.
Na hapa ninavyozungumza dawa zenyewe nimeweka tu pembeni, nikasema mimi madawa yananichosha tu hivi. Naishi tu nasema mimi nitakula na nitakuwa tu mzima. Na hapa ninavyozungumza siku ya 4 leo, mimi ni mzima, mambo yangu nafanya kama kawaida. Kwa hiyo kusudi la Mungu kuwepo hapa lipo ndani yako. Hata wewe mwenyewe kuna maana tunaenda. Hiki ni kioo. Hawa wazee ni kioo kikubwa cha kujitizama. Kwa nini wao waliamini haya maneno, maneno yameweka hapa? Kwa hiyo hata sisi siku moja kuna shabaha yetu iko mbele kubwa sana kuliko tunavyodhani. Mimi nawashukuruni sana kwa upendo wenu. Wapo wanaonifahamu mtu yule. Lakini mtu yule ni mtu mfu, ameshafariki muda mrefu, mtu yule mtu mfu. Na yuko mtu mwingine kabisa. Mtu mwingine kabisa ambayo hakuna hata mmoja anaweza akamtegemea, hata mmoja anaweza akaamini. Lakini hata mwenyewe naamini mtu yule hayupo kwa sababu hakuwa staili yangu. Staili yangu ni mtu huyu ambaye watu wengine watamuona. Mimi nashukuru na wapenda sana. Amen.
Yeah. Wanamjua Robert wanaweza wakatoa machozi. Robert, yani kama kuna kichefuchefu. Ngoja nikwambie, wewe ambaye ni mgeni hapa, kama kuna kichefuchefu ni Robert. Kichefuchefu. Kichefu, unajua kichefuchefu. Apostle hivi unakumbuka? Lakini ni nini? Hajafanyiwa maombi. Amna mtu alifunga kwa ajili yake wala nini. Alikuwa anaambiwa tu haya maneno. Anaambiwa tu haya maneno, anaambiwa tu haya kila siku tunasema tu haya maneno. Leo huyu hapa anasema yule alishakufa. Nani? Robert. Robert wa zamani alishakufa, sasa hivi yuko Robert mwingine, ni mwingine kabisa. Huyu hapa. A new creature. Kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa. Hata wewe pia ni hivyo hivyo. Inawezekana kuna mtu mmoja ndugu yako unamjua huko nyumbani walishasemaga huyu ameshindikana. Mlete asikilize tu haya maneno. Wewe mwambie siku zote bwana twenzetu tukatembee. Wewe njoo tu akae hapa asikilize tu, atumfanyi maombi, atufanyi chochote. Lakini atakuwa anasikiliza tu afu anaondoka. Anasikiliza tu afu ikiwezekana awe anawahi ile saa 3. Ile saa 3 afike aseme yale maneno. Aseme tu yale maneno. Yaani haya maneno yanasemwa hapa saa 3 jamani, msifanye mchezo. Maneno yanahamisha milima yale. Amen. Mimi nawapenda. Nawapenda sana. Nimwachie Apostle Oscar naye aseme maneno mawili.
Hallelujah. Kwanza nimependa mama na mzee wamependeza. Makofi yako yapigwe basi vizuri, wamependeza. Najua hata Marekani walisema hii, kwa hiyo mimi ni kama nagonga muhuri tu kupendeza kwao. Ila Pastor Peter, asante sana bwana. Asante kwa maneno ya uzima. Nilikuwa nasikia kulishwa. Sio sehemu zote unaweza ukaenda ukasikia maneno ya Kristo ukasikia kulishwa. Lakini ulivyokuwa unaongea nilikuwa nasikia nalishwa. Yaani nilikuwa nasikia nalishwa, nakula. Yaani nakula. Naona kabisa afya, naona usalama. Wakati unaongea nikawa naona picha ya kwa nini mtu anaenda kupima. Kwa nini mtu mpaka anafanya maamuzi kwamba ngoja nikacheke. Lazima nyuma yake. Unajua game lote linachezwa na fear, eh?